Kuelekea sikukuu ya Eid elfitri ambayo kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Mufti wa Tanzania walipokuwa kwenye iftar maalum iliyokuwa imeandaliwa kufutulishwa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi Simon Sirro, walitangaza uwezekano mkubwa kwamba huenda sikukuu ikawa kesho, lakini kama mwezi utakuwa hujaandama na haijatangazwa kwamba kutakuwa na swala ya sikukuu, basi itasogea siku ya kesho kutwa, lakini walichokisema uwezekano mkubwa ni kesho. Na kwa sababu viongozi hao walishalisema hilo, jeshi la polisi liliendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba vitendo vya kihalifu vinadhibitiwa ili kupisha waumini ambao walikuwa kwenye ibada kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa na mfungo. Watakamilisha hiyo ibada, lakini lengo sasa ni kujenga mazingira rafiki na salama kwa ajili ya Watanzania hao ambao watakuwa wanasherekea kukamilika kwa ibada hiyo ili waweze kusherekea sikukuu yao katika hali ya amani na utulivu. Ni kutokana na viashiria mbalimbali ambavyo vimekuwa vinatokea kwa sikukuu za nyuma, tumeweka mpango kazi, tumeandaa amri ya utendaji ambayo naisimamia mimi mwenyewe ndani ya kanda, lakini ikisimamiwa na makamanda wa mikoa yote mitatu, Temeke, Kinondoni na Ilala. Na maeneo yote hayo kwa kadri maelekezo yalivyotolewa, swala ya Ijumaa itaswaliwa maeneo ya Mnazi Mmoja, lakini baraza la Eid pia litafanyika Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo tumepata heshima ya sikukuu hii kufanyika kitaifa mkoani kwetu Dar es Salaam. Na kwa sababu hiyo jeshi la polisi limejipanga kufanya doria kwa kutumia helikopta, lakini tutaendelea kutumia askari wa miguu, tutatumia pikipiki, tutatumia magari, tutatumia farasi, lakini tutatumia nyenzo zote tulizonazo kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi maeneo yote, na hasa yale ambayo yamekuwa na vivutio vikubwa siku za sikukuu ni maeneo ya fukwe za bahari. Kote huko tumeshaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba maeneo yatakuwa salama salmin kwa ajili ya watu wanaostarehe kustarehe salama, lakini tunaendelea kuwakumbusha kuendelea kuzitii sheria za nchi wakati wanafanya hivyo. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam linawataka wananchi kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, katika maeneo ya starehe ninawataka wawe waangalifu kwa kuhakikisha kwamba wanastarehe kwa kiasi. Unywaji wa pombe kupindukia baada ya kufungua mwezi huo wa mfungo ambao unamalizika kati ya leo au kesho, inaweza ikapelekea sasa sherehe ikazalisha matatizo. Kwa hiyo tunaomba watu washerekee kwa kiasi, lakini pia tunaendelea kuwaomba wajiepushe na vitendo vinavyoweza kusababisha ugomvi na mambo mengine yanayoweza kuleta kutendeka kwa uhalifu. Lakini pia disco toto haitaruhusiwa katika kumbi zote ndani ya kanda maalum ya Dar es Salaam. Hatujapata maombi ya yeyote ambaye ameshirikisha jeshi la polisi na wadau wengine kukagua ukumbi ulio salama ulioandaliwa kwa ajili ya watoto wadogo, na kwa sababu hiyo hatutegemei mtu yoyote akakusanya watoto akawarundika ndani bila kupata kibali. Na kwa sababu hiyo kama atakutwa basi atakuwa ametenda kosa na tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 5 Juni 2018 kwenye majira ya saa 4 usiku maeneo ya Kitunda Relini, jeshi lilifanikiwa Kukamata silaha moja, bastola aina ya revolver yenye namba za usajili namba B 86560, namba B 86560 ikiwa haina risasi. Silaha hiyo ilipatikana wakati askari wakiwa doria katika eneo hilo la Kitunda, ambapo walikurupusha genge la watu waliokuwa wanajiandaa kwa ajili ya kutenda uhalifu, lakini wakati huo walikuwa wakiendelea kuvuta bangi, na hatimaye baada ya kuwaona walianza kukimbia, na katika kukimbia huko mmoja akadondosha silaha hiyo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.